Yeah, karibu. Ni sisi Excel-MIFUMO YA KIFEDHA. Leo tunaenda kuonesha system yetu ya kuweza kuandaa test item, yani kuweza kutunga, kuweza kuweza kutunga mtihani wenye viwango vinavyotakiwa, yani wenye ambao uko very valid. Na sasa hivi tunaenda kwenye mfumo wa competence based, kwa hiyo lazima tuzingatie zile Bloom taxonomy. Kwa hiyo tumetengeneza system ambayo itakurahisishia uweze kutunga wala kutumia nguvu nyingi. So this is our table of specification system ambayo inaitwa TOS system, and sometimes hii inajulikana kama test blueprint. So and this is pass. So let's say okay, hii ndo system yetu. Kwa hiyo hapa iko blank kabisa, and this is the ni chart ambayo itatuonyesha the progress tunavyoweza kuandaa mtihani mpaka kufikia stage ya mwisho. Sasa this is the system. Uta click kwenye navigation panel hapa, uta click kwenye general setting hapa. Taarifa hizi tutakuwa tutazifix na utaweza ku select aina ya mtihani kama ni manual nini. Let's assume this is monthly test and this is my name as a subject master. Kwa hiyo utaklik kwenye month, let's say this is my March, year of 2022, week of, let's say this is the first week of this March. We're going to construct a test. So which class? Let's say this is form 2, and the subject, let us say this is chemistry, and a total number of question items, let us say this is 20. Let's assume this is 20. So after thereafter uta click next, utaenda kwenye hili eneo. Sasa hili eneo ni muhimu sana kwako, ambapo sasa hapa ndo utaweza kuseti topic ambazo nataka uziinclude kwenye paper. So choose the topic to be included in the paper, na baada ya kuchoose the topic, automatic mfumo utaenda kusearch the total time for instruction ya ile topic. Utakachokifanya uta click hapa, click eneo lolote hili, uta click na utaweza kwenda kuchagua hapa. Yes, let's go. Tuna click hapa, tunakuchagua, let's say kwa sababu tumeshachagua this is form 2, basi tutatoa mada za form 2 na form 1 pia. Tukichagua form 1 tutatoa za form 1, tukichagua za form 2 itakuwa ni form 2 na form 1 form 2. Tukichagua form 3 itakuwa ni form 1, form 2 na form 3. Tukichagua form 4 itakuwa ni madarasa yote. Kwa hiyo let's say tutatunga kutoka kwa sababu this is form 2, labda heat sources, tutachoose pia kutoka labda pili, no. For form 1 tutachoose labda kutoka kwenye scientific procedure, lakini pia tutatunga kutoka kwenye matter, stay by matter, lakini pia tutatunga maswali kutoka hydrogen, tutatunga, this is monthly test, tunge kwenye hydrogen, yes, oxygen, hydrogen, lakini tutaweza tukaongeza labda mada moja hapa, let's say tutaongeza labda this water hapa. Kwa hiyo tuna mada zetu ambazo tunataka tutunge katika monthly test ni hizi mada ambazo ni sita, na automatic total time of instruction inakuwa imefanya nini, inakuwa imeletwa pale. This is per week, muda ambao topic hii imefundishwa. Alright, tuta click next. Utaenda kwenye eneo hili. Eneo hili hautafanya chochote, just to observe what the system has done. Imesha calculate tayari percentage weight of the topic baada ya kulook the instruction time kwa kila topic, na ikaangalia pia total number of instruction time, lakini pia ikacalculate nini percentage per topic of each topic katika ile paper ambayo umekusudia yenye maswali 20. Baada hapo uta click na ili eneo ni kubwa sana, kwa hiyo unaweza kuingiza hata maswali mengi, hata form 4, hata mtihani format ya NECTA unaweza kuingiza kuinclude maswali yote. Na leo unapo click, unapoingiza unakuwa na muonekano huu, maana kuna dashes zinakuwa zinajitengeneza automatic. Click next.
Para next utakutana hili eneo, and here ni eneo ambalo litakuwa ni topic, time spent for teaching, percentage weight of the topic and the number of items per topic. Kwa hiyo hii hapa ni eneo ambalo mfumo tayari umeshakukalkuletia kitu kingine cha ziada baada ya yale sehemu zote zile zile mbili, ishakuletea tayari number of items per topic, kwamba sasa kwa kila mada uliyoichagua include kwenye paper, basi nitakiwa itungie maswali mangapi. Kwa hiyo hapa ndo umeonyeshwa kwamba hapa ni maswali mangapi. This one. For example, hii sources nitakiwa tutunge maswali mawili, scientific procedure maswali mawili, matter utunge maswali 10, oxygen utunge maswali mawili, hydrogen utunge maswali mawili na water utunge maswali matatu. Then after uta click next. Uta click next, utaenda kwenye sasa, hii ndio eneo la mwisho sasa kwenda kufanya kazi na ukakamilisha kazi yako. Hapo umeelekezwa kwamba fill in the number of questions in each skills to balance the number of questions for each topic. Then you can print this information. Kumbe sasa hapa hiyo ndo table of specification, nani table yetu, TOS yetu, hiyo ndo table of specification yetu, na utakuta imeshavuta taarifa hii, and this is katika mfumo wa report kabisa. Kwa kutakuwa na hii ministry, region, district, school name na title of this report, lakini itakuwa katika kidato gani? Form 2, aina ya mtihani math test, March 2022, na kila kitu kipo, na the matter nani zile topic ulizozichagua zitakuwa zimedisplay hapa. Sasa hapa ni wewe kwenda sasa kuingiza unataka kupima nini, lakini kwa kubalance idadi ya hizi usivuke hapa. Example hapa tuna mbili, unaweza nikapima remembering, nikapima na applying, that's one. Kwa hiyo hizi zinakuwa mbili, lakini pia hapa mbili naweza nikapima understanding, nikapima nini na evaluating kwenye scientific procedure, evaluating, that's mbili. Kwenye 10 hapa naweza nikazipa maswali matatu, hapa nikaipa maswali mawili, hapa nikaipa maswali moja, hapa nikaipa swali moja. This is 5 7, hapa nikaipa maswali mawili, hapa nikaipa swali moja, hapa nikaipa swali mawili. Let's say this is 5 6 8 9 10 zimekuwa tayari. Hizi mbili naweza nikaipa hapa understanding moja, nikaipa kwenye evaluation moja, lakini this mawili nikaipa hapa moja, hapa pia nika kwenye applying, yes, nikaipa moja, lakini hapa naweza nikaipa creating moja, maswali ya water, lakini pia hapa naweza nikaipa apply moja, na hapa nikaipa moja, yes, matatu. Everything is balanced. Na utajua kama ni balance, ukija huku chini utakuta oh, tumezidisha. This is hapa kuna sehemu gani tumezidisha? This is hapa 5 5 7 9 10. Let's say hapa inakuwa lazima tukareduce hapa. Yeah, okay. So ukienda kwenye home hapa utaweza kuobserve kabisa nimeshakuwa shachora graph yako. Tukija tukaenda kwenye understanding that kuna percentage kubwa ambayo umeamua kupima kwenye understanding hivyo mpaka creating kuna maswali, kuna asilimia ngapi. So then after na total weight yako per skills inakuwa imesha balance kabisa, inakuwa imekuletea nini 100. Right. Bara hapo sasa unakuwa umeshamaliza. So in this report, the TOS report unaweza ukaiprint. Kwa unaweza kwa click control P ukaweza kupata print out na ukaweza kuiprint hiyo nini hiyo report. Ni one page, kwa hiyo ni one sheet. Katika one sheet unaweza kuiprint. So this is how system yetu inavyofanya kazi. Karibu jipatie system hii kurahisishie, kwa maana sasa hivi tunakoelekea, kila mwalimu akitunga mtihani lazima aje na ripoti ya table of specification, kwa maana kucheck kwamba alichokitunga na kimerely kwenye kitu gani. Sasa system hii ndio itakayokurahisishia. Jipatie system hii, nitafute kwa namba ya 0787922092. Narudia tena 0787922092.
Yes, naitwa James Masara. Karibu tena. Tunahusika na utengenezaji wa mifumo mbalimbali ya kishule. Tuna mifumo mbalimbali ya kifedha pia, biashara, school collection fees, vitu mbalimbali vya kitaasisi tunatengeneza. Hata oda tunapokea, tunatengeneza mifumo. Mifumo yetu tunatengeneza kwa Excel. So this is Excel Expert. Karibu sana. So this is our system and this is TOS system. Thank you. See you next.